Tulia hivyo hivyo.
Samanada, utalia na kukaa hapo mlangoni mpaka saa ngapi? Si bora wewe uende tu, mambo mengine yatafuata.
Mimi siwezi kuondoka hapa mpaka atakaporudi.
Unajua anarudi saa ngapi? Je, asiporudi?
Labda nikuulize swali moja. Una mtoto? Umeshawahi kufiwa? Umeshawahi kuondokewa na mtu ambaye unampenda? Mimi nafikiri unajua maumivu yake. Siwezi kuondoka. Siwezi.
Dada, huyu ni mtumia wako?
Ndio afande. Hivi kwa sababu nilikwambia yule sio mtoto wako ndio umeamua kumuua? MQuraish, kwa nini? MQuraish, umeniua, mimi zenu jamani.
Mimi sijamuua mwanao. Na inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia jua hili. Mwenyezi Mungu atakudhihirishia jua hili unalolihukumu mimi.
Dada, nenda nyumbani, kuja kituoni kesho saa 5 asubuhi. Sawa?
Sawa.
Katika siku ambazo nimefurahi leo nimefurahi sana.
Mzee mwenzangu, kilichokufurahisha mpaka umefurahi kiasi hicho ni nini?
Kwani wewe hujui? Mimi nilikuwa naliona hili jambo la mjukuu wako kubwa sana, lakini umelifanya kwa wepesi. Sasa malizia kwa mwanao upate cheo mama.
Ukiona nyani mzee, ujue amekwepa mishale mingi. Sasa wewe uzee wako ni nini?
Wewe hujui uzee wangu. Uzee wangu ni kukuhimiza. Umemaliza mjukuu, sasa na kuhimiza tena, maliza kwa mtoto wako cheo.
Hichi kifaranga tulichokimeng'enya hichi, hata mchuzi wake bado hatujanywa. Uniambie eti kazi kubwa? Alafu sasa kitu ambacho wewe hujui, sasa hivi ndo tumeuwasha moto. Mwanangu, Mama Dana na MQuraish ndo sasa hivi tunawachanganya. Tumeshawachanganya, na asipokuwa makini nampa na kesi nyingine.
Hilo ndio jambo la msingi sana la kulifanya.
Kilichokuwa kinanizuia wakati ule, kila tukienda tunamkuta MQuraish anafanya swala, tunashindwa kuingia. Lakini kwa sasa hivi atakiona cha moto.
Kumbe yule ndo alikuwa anasababisha tusifanikiwe.
Hivi mzee mwenzangu, we unasema sijui eti kuna uzito hivi, kuku wako mwenyewe manati ya nini?
Afande, Yule stahili adhabu, anayetakiwa kupewa adhabu hiyo ni mama yangu mzazi.
Na MQURAISH ndio sasa hivi tunawachanganya, tumeshawachanganya, na asipokuwa makini nampa na kesi nyingine.
Hilo ndio jambo.
Afande, nakuhitaji ofisini kwa haraka sana.
Mko chini ya ulinzi.
Umefanya nini kwani?
Twende mama, utakwenda kufahamu huko huko.
Mama shuka.
Baba.
Dunia imenifunza, imenifunza sana. Yaani siku moja tu katika maisha yangu imeharibu kila kitu. Mtoto wangu siko naye, mama naye ndo hivyo. Najisikia hadi aibu kuangalia usoni, najisikia aibu kwa niliyofanya kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudhihirishia hilo. Kipindi chote naona mimi mbaya kwako, lakini leo umeabaini sasa na kufahamu nani mbaya wako.
Naomba nisamehe. Kuanzia leo na kuahidi nitaswali, nitafunga na nitafuata nguzo zote za Kiislamu. Nitarudi kama mwanzo ulivyokuwa umenioa. Sitakudharau, nitafuata kila kitu utakachoniamrisha. Naomba nisamehe MQURAISH.
Sawa, nimekuelewa, nimeshakusamehe, pia nimeshakuridhia kabisa katika nafsi yangu, kwa sababu naamini tayari umeshajifunza. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasamehe, mimi nani nisisamehe? Nimekusamehe pia nimekuridhia. Kuanzia leo wewe ni mke wangu.
Asante.